Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Abu Hagric, leo tunakuletea story kuhusiana na bahari ya The Dead Sea, bahari iliyokufa. Dunia imejaa vitu vingi vya ajabu ambavyo ukisimuliwa we mwenyewe utabaki mdomo wazi. Hivi unaamini kama kuna bahari ambayo huwezi ukazama hata ungekuwa ufanyaje, hata ungekuwa bonge kiasi gani? Watu huenda kama sehemu ya utalii, kusoma magazeti, lakini pia kufanya mambo yao mbalimbali wakiwa juu ya maji. Angalia huyo kijana akiwa anavutwa chini ya juu ya maji na hazami. Na hawa ni Waafrika wenzetu na wengine ni Watanzania. Jambo la ajabu sana. Hakika Mwenyezi Mungu anastahiki sifa zake. Lakini jambo la ajabu zaidi, inasemekana bahari hii haiwezi kuota kitu chochote au kiumbe chochote hai hakiwezi kuishi ndani yake kwa sababu ya wingi wa chumvi ulionao. Lakini ni sehemu pekee ambayo inasemekana kuna Sodoma na Gomora, magorofa ya majengo yote yameweza kuwa chini ya bahari hii. Bahari hii hata wanaokaa wanastaajabu na uzalishaji wa chumvi wa bahari hii. Zaidi ya tani 850,000 huzalishwa kwa mwaka katika eneo hilo. Kiukweli eneo hili limezidi kuwa sehemu ya kivutio kikubwa duniani. Je, wajua kama kuna baadhi ya watu walijaribu kuyanywa hayo maji ili waone yana madhara gani? Hatuchelewi wabongo kunywa maji kudu kudu, hatari yake. Lakini wataalamu duniani hawashauri, na wanachokishauri ni kwamba maji hayo kiafya ni mazuri kwa ajili ya ngozi na kwa ajili ya kuondoa machunusi na maupele, na warembo wengi huenda kwa ajili ya kazi hiyo.